Sasa tishia watu maisha, wanataka kuua watu. Sasa hii wanamwona juu mama mzee amekufa, juu mama ya Maumau amekufa, mama ya Kimathi, bibi wa Kimathi amekufa. So wanamwona hapa wako na uchungu, ukiangalia uso zao imejikunja, imejikunja kama plastiki imekanyagwa na tingatinga. Na hao ndio wanataka kuua watoto wenyewe, hao ndio wanataka kuua baba wenyewe, hao ndio wanataka kuua kwa mzee wenyewe, hao ndio wanatishia wengine maisha, hao ndio wanajua kuua watu, hao ndio nasema watamalizana na watu once for all. Sasa unamwona nini? Ukweli mnafiki ni mnafiki. Wanasemanga nyani haoni mkundule. Ni ukweli, nyani haoni matako yake bila ni nyeusi, anacheka ya mwenzake anasema ni nyeusi. Wao anaona ya mwenzake ni nyeupe, yenye blue, anacheka ya yake si blue. Wao anaona ya mwenyewe mwenzake ni red, yeye pia anacheka ya mwenzake ni red. Haifai. Hao ni wanafiki. So sasa hii kuna uchungu ya mtu amekufa, na nyinyi mnatishia watu maisha. Nyinyi ndio mnatishia watu maisha. Nyinyi ndio mnawaambia watu utawaua. Nyinyi ndio mnawaambia watu utafanya nini? Eh? So huyo amekufa si binadamu. Ule atakufa pia si binadamu. Ule amekufa ndio binadamu. Ule nyinyi unataka kuua si binadamu. Lakini madharau zingine bwana. Nyinyi viongozi wa Mount Kenya uko na madharau sana. Uko na kiburi sana. Unajiona sana. Unajisikia sana. Nyinyi viongozi unasikia sana na unajiona sana na unaona uko na kifua kubwa sana. Hii mdomo zenyu. Hawa wazungu na marao matako yao wanakuja Kenya hapa. Ikiumana hapa wataepa one by one. Hakuna hata mmoja tabaki. Wanaletewa ndege, wataletewa meli ya kwenda. Nyinyi wenyewe na hii rangi zenyu, hakuna ndege na hakuna meli utapata. Utaambiwa ng'ang'ane na maisha yenu, kwa sababu umekaa kwa serikali sana tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii. Umemea pembe, umemea kichwa, umemea kifua, umemea mdomo, umemea maneno, umemea matusi, mpaka unajua hiyo kiti huwezi toka. Wacha niwaeleze. Hata Israel walidhulumiwa. Walidhulumiwa wakati wa Firaun, wakadhulumiwa, wakaishi, wakigawana kila nchi. Sasa hiyo wamerudi. Hao ndio sasa wanadhulumu watu. Najua itakuwa hivyo. Ukiangalia pia Tuski na Turki, kuna Tuski walikuwa wanadhulumiwa, walikuwa wanakanyagiwa, walikuwa na madhariwa, hao ndio sasa wako kwa kiti. Sudan pia the same same, watu nyeusi walimadharauliwa. Sasa hiyo